Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Queen DARLEEN bwana.
Yep.
Na tumetoka kukuletea taarifa kwamba Queen DARLEEN bwana anasema kwamba watajuaje kama ametoka eda?
Yep.
Watajuaje kama ametoka au amemaliza eda?
Eda. Okay.
Alafu Juma Lokole bwana amekuja kuchukua huo ujumbe wa Queen DARLEEN na kuja nao huku kwenye akaunti yake Watu wa discuss kidogo bwana kwamba imekuwaje tena kuhusiana na Queen DARLEEN kusema kwamba amemaliza eda wakati ana mwanume wake.
Yeah. Ya Instagram. Wakati tunajua si ni mke wa mtu na ni mke wa mtu rasmi, yani official. Alifunga ndoa.
Au na yeye ameanza yale ya Sabra. Kumbuka Sabra alivyotuchemshaga kichwa.
Itakuwa majibujibu yale nini anaongea vikapshi, mara hayuko na mume wake, wameshaachana, mara Isiaka si nini, hatupo wote.
Kwamba mniache.
Labda naye pia ameanza, kwa maana yake wanasema kwamba kutesa kwa zamu, wakati wake umefika na yeye kwanza kupitia kipindi cha mpito. Ndio maana sasa kuona ma caption ambayo hatuyaelewi elewi, mara mambo ya eda, mara nini, hatujui.
Kwani hata huyu si Wasafi, manake akiachika anaolewa tena na harusi inakuwa ni kubwa.
Nani Queen DARLEEN?
Queen DARLEEN
Kuolewa ni wasema ni majaliwa.
Si ndio manake ni si Wasafi pale.
Sio sheria.
Si ni Wasafi pale.
Kwani ukiwa Wasafi unaolewa wewe moja moja?
Chap chap yani.
Unaweza kukaa Wasafi na usipate hata mwanaume. Ukawa pale miaka yote hujawahi kuolewa. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo kuolewa hata kama ukiwa Konde Gang wapi nini inategemeana tu yani.
Juma Lokole akaja akasema kwamba hapana, kanichanganya DARLEEN. Eda gani jamani wakati wewe si una mume?
Okay. Kama umemaliza eda ipi wakati una mume?
Eda ipi wakati dada wewe una mume? Huyu hapa anasema kwamba cheza yake tu inaonyesha majonzi makubwa alionao moyoni.
Ni mtu ambaye hana furaha.
Huyu mwingine anasema sana kwa sababu kwamba analazimisha furaha. Huyu mwingine anasema kwamba yani mpaka umemfollow Juma, kwamba yani mpaka umemfollow Juma, maana yake wewe pia ni mbea mkubwa. Juma haubiri, Juma anafanya kazi ya umbea. So wewe unafanya nini kwenye page ya umbea? Just tell me. Okay, huyu hapa amemwambia kwamba pewa Pepsi nakuja kulipia. No. Amekuja kumjibu nani? Okay. Okay. Bwana amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba Watanzania mna act kama vile mnajua kila kitu kuhusiana na maisha ya mtu. Acheni roho za umbea. Ndio maana sasa huyu hapa akaja akasema kwamba yani mpaka wewe umemfollow Juma Lokole maana yake unapenda umbea.
Juma Lokole. Mbea wewe naye, kwa sababu Juma Lokole sio mhubiri, sio nini
Haubiri. Kwa sababu kwamba Wakenya mnajifanya hampendi umbea wakati kutwa mpo kwenye peji za umbea wa Tanzania. Mnashangaza sana. Mimi mkiniuliza nimemfollow nani kutoka Kenya ni hakuna. Lakini Wakenya wote mmemfollow, mnafollow page zetu.
za Kitanzania.
Watu wa Kenya wanasengenya.
Kupata habari tofauti tofauti, kujua kinachoendelea duniani. Unajua kuna watu wengine za muhimu kwa kwamba mimi labda ni shabiki wa msanii fulani na acha niende kwenye page fulani nikuta kuna kitu labda amepost anamuongelea.
Kuna wengine hawafuati umbea, wanafuata habari za muhimu.
Vitu kama hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba mume wangu peke yangu leo kiko wapi se? Huyu mwingine anasema kwamba hakuna hiyo sasa hivi, kwa sababu kwamba wakwe zangu mimi peke yangu. Huyu mwingine anasema kwamba macho yananiuma kwa kusoma content. Kwamba macho yananiuma kwa kusoma comment za watu. Jamani, siwache.
Kuna watu wanajua kuna kile chama kiwa kinatembea, chama cha wasoma comment, si kile kinaitwaje, si cha si nini cha nini cha yani chama cha kusoma comment. Nilikuwa nasema kwamba walikuwa ni wenye kazi yao ni kusoma comment tu. Wakifika tu kwamba chama kile cha kusoma comment tujuane hapa, ukuta like za kutosha, mshaungana, wanaanza kusoma comment kila comment.
Kunasema kwamba mbona eda? Kwa sababu kwamba eda ipi jamani? Mbona mume yupo hai? Eda ipi jamani? Mbona mume yupo hai? Huyu hapa akaja akasema kwamba kuna eda ya kufiwa alafu kuna eda ya kuachwa. Kwa sababu kwamba ndio, ila huyu hajaachwa sababu jana tu mume wake kamposti akiwa na mtoto. Kwa sababu kwamba kwani akiachwa mama ndo amwache na mtoto? Pumbavu. Kwa sababu kwamba du, hilo nalo neno. Kwa sababu kwamba walikuwa wote na isitoshe bado mtoto ni mdogo sana. Queen DARLEEN yeye alikuwa nini? Anasema kwamba bado ni mdogo sana. Queen DARLEEN yeye alikuwa wa Mulala. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba ukikaa kwamba ukiachika lazima ukae eda miezi mitatu kwa imani ya dini yake.
Okay. Kwa maana yake
Siniata nali Queen Darleen nali.
Nani Esma?
Esma yes, alisema kwamba sasa nimeshamaliza eda, niko Kuolewa.
Kwa sio kuolewa. Kwa maana yake inaweza kweli ikawa ndio hivyo kweli kweli. Na ameacha kweli, watu sio wataamini kweli. Isiaka baada ya kugundua sio dada wa Diamond OG, ameamua kumpiga chini. Watu maneno watayapitisha.
Unasema kwamba eda ukiachwa unakaa na ukifiwa unakaa kwa dini ya Kiislamu. Kwa sababu kwamba eda talaka du, kwa sababu kwamba mbona eda, kwa sababu kwamba jamani nilijua mbwa anajinyoosha. Jamani, Dhambi kubwa.
Dhambi za bure hizi.
Dhambi kubwa.
Yaani hapo
Kwa sababu kwamba muogope Mungu wewe.
Kabisa.
Kwa sababu kwamba kaa jamani. Kwa sababu kwamba aje nimfundishe kulegea akiwa kitandani, la sivyo ataachika kila siku.
Haya.
Kwani ameshakwambia yeye, wewe ulimchungulia, hao ndio wapiga chabu hao.
Ndio ulijuaje kama yeye halegei kitandani, ni mgumu kama gogo.
Huyu mwingine anasema kwamba Queen Darleen atafute maarifa ya maisha, mziki umebuma. Anasema kaka, imekuwa kwamba mziki umebuma kaka, imekuwa nyange mume karidu kwa mkewe.
Karudi kwa mkewe.
Karidu ndo karudi. Ndo karidu. Anasema kwamba aza japo mama ntilie atafika mbali kama shishi.
Ndo kakosea. Aanzishe hata kuuza chakula, mama ntilie nini.
Inaonekana wewe kabila lako ile eti.
Wao wanajitahidi sana. Unajua ukiona Kiswahili kimekosewa kosewa ujue ni majirani. Inaweza kuwa ni wa Rwanda, wa Burundi, kwa jiongeze kwamba huyu kajitahidi sana.
Kwa maana yake unajiongeza mwenyewe.
Kwanza ni huwa nawapa hongera sana wanaoandika Kiswahili. Unakuta ni sana mimi niambie niandike Kiingereza, siwezi, utanipiga utanigaragaza. Kwa lazima kidogo nikikosea kosea waseme kwamba jamaa kajitahidi, kwa sababu sio cha kwangu. Kiswahili fresh tunaweza kubonga nini, lakini Kiingereza changamoto.
Kwa sababu kwamba hongera sana kumaliza eda, kwani Allah atakupa mwingine mwenye heli na wewe.
Haya bana. Wewe itakuwa kweli kaachwa.
Kwa sababu kwamba ila sabra bwana, chuma cha reli. Darleen mpaka amezeeka mwe. Mwingine anasema kwamba mume alihamia kule kulea kidogo kwa mkubwa. Sasa leo ndo siku ya mwisho, kesho zamu inahamia kwake. Yani kama mwalimu wa hesabu tu anavyoipenda Jumatatu. Anasema kwamba baada ya Sabra kujifungua akahamia kule mazima.
Zamu ni kujifungua. Mazima kwamba mtoto
Kwa leo ndo siku ya mwisho anarudi nyumbani.
Okay.
Tunajiongeza na zinakuja kama point.
Kama vile inakuja kama point, labda alienda kule mpaka kitovu kitakapotoka, atafuta tafuta kama mwezi kamoja, afu atakuja kwa mke mdogo.
Unasema kwamba hana jipya, ukoo wenyewe umemtenga, na mume yuko busy na mke wake wa kwanza. Ndio inabidi ajichezeshe singeli. Chezea stress wewe.
Inatesa sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.